Hello, welcome to United TZA. Karibu sana United TZA, tuongelee machache katika mechi ambayo imeisha muda mfupi uliopita, ambapo Manchester United tumeibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Rangers katika mechi ambayo ilikuwa ni unpredictable. Wanasema unpredictable kwa sababu ya hali ya mechi yenyewe ilivyokuwa. Goli lenyewe limetokana kwa msaada wa Jack Butland, lakini pia tumepata goli kupitia goli zuri sana Bruno Fernandes dakika za mwisho kabisa, ambapo ilikuwa inaonekana kama mechi inaenda draw. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni mechi ambayo ilikuwa very unpredictable, lakini nataka tuangalie machache kwenye mechi hii. Karibu sana mwanasoka, hapo chini kwenye comments unaweza kutuandikia maoni yako kuhusu mchezo na kila ambacho umeona kwenye mchezo, lakini pia unafikiri tumefeli, kwa sababu ukiangalia kikosi cha leo, mimi bado nafikiri performance ya leo kwa ujumla naona sio nzuri, lakini jambo muhimu kwamba tumepata ushindi, we are through to the next round. Sasa hivi tunaenda automatic qualification, maana ni kwamba tunakutana 16 bora. Mechi ya FCSB itakuwa ni mechi ya kukamilisha ratiba. Kwa hiyo hongera kwa ushindi. Mimi nimefurahia ushindi, lakini sijafurahia mchezo ambao tumecheza. Of course, kikosi ambacho kimeanza leo kweli ni kikosi kizuri kulinganisha na performance ya mechi iliyopita. Walioanza nafikiri walistahili kupata nafasi, lakini pia kulikuwa kuna rotation pia ambayo ni muhimu kufanyika. Watu wamesema kwamba Andre Onana leo amekuwa dropped. Naomba nikwambie kwamba Andre Onana leo hajawa dropped, it was a rotation. Ni mechi ya Europa League, ni mechi ambayo kwa kawaida huwa kocha ana rotate, na leo amemwanza by injury kwa sababu ilikuwa ni rotation na sio kwamba Onana amekuwa dropped. I guarantee you Onana anacheza mechi inayofuata ya league, kwa hiyo I don't think amekuwa dropped. Lakini nimefurahi sana kuona kiwango cha Leny Yoro ambaye amefanya vizuri sana, pasi zake ni nzuri sana, lakini nina wasiwasi kama nitaangalia vizuri, lakini alipotoka Leny Yoro ni kama ametoka akiwa na majeruhi. Kwa hiyo nitalifuatilia leo nijue ikiwa ana majeruhi, lakini itakuwa ni habari mbaya sana ikiwa ameumia. Lakini so far imekuwa mechi nzuri sana, lakini Rangers wametuonyesha mechi ngumu sana kuliko vile ambavyo nilitarajia, na ugumu wa mechi umekuja kutokana na jinsi ambavyo mchezo wenyewe ulivyokuwa. Tumepata nafasi nyingi ambazo tumeshindwa kuzitumia, hasa kipindi cha kwanza, hasa kipindi cha pili. Mimi naweza nikasema leo nikiangalia mtu ambaye alikuwa hatari zaidi leo ni Alejandro Garnacho. Sijui kwa nini, lakini mimi naomba uniandikie maoni yako hapo pia, wewe ambaye umeangalia mchezo, niandikie kile ambacho umekiona kwenye mchezo wa pili, niandikie yule ambaye umeona unafikiri unaweza ukampa man of the match kwa mchezo wa leo. Kwa binafsi yangu mimi naona Alejandro Garnacho amekuwa na mechi nzuri sana leo, amepiga, nafikiri ndo mtu ambaye nitaangalia statistics, lakini nafikiri ndo mtu ambaye ametengeneza nafasi nyingi za magoli, amejaribu kupiga assist mara kadhaa zimeshindwa kufanyika, lakini pia amekuwa na shots on target mara kadhaa. Nafikiri amekuwa na performance bora sana, na unaposikia kwamba anaenda klabu ya Chelsea inakuwa ni wakati mgumu sana kuamini, kwa sababu ukiangalia kwa mfano katika kikosi cha leo kilichoanza, Alejandro Garnacho ndio mtu ambaye alikuwa alionekana ni bright. Ukimwangalia kwamba baada ya mechi kadhaa, baada ya wiki kadhaa atakuja kuwa mchezaji bora sana, ana pace, ni aggressive, ni wale mawinga ambao ni mawinga aggressive, mawinga ambao wanaenda mbele siku zote, na hatujawa na mawinga wa muda huo. Ukiachana na Alejandro Garnacho, ukiachana na Pellistri ambaye aliondoka, ukachana pia na Amad, hatuna mawinga wa hivyo. Tuna akina Antony ambaye akipokea mpira anasimama, anaanza kufanya ball rolls, anapoteza muda, lakini mawinga wote ambao ni bora duniani mawinga ambao wanaenda mbele siku zote. Akipata mpira anakufuata beki, anaingia kwenye boksi au anaingia pembeni. Angalia anapocheza Vinicius Junior, angalia Bradley Barcola anavyocheza, angalia Ousmane Dembele, angalia Kingsley Coman, angalia Leroy Sane, angalia mawinga wote bora duniani wanacheza kwa staili hiyo. Akipata mpira anaingia pembeni, anaingia kwenye boksi, anafuata beki, sio kufanya zile za kina Antony. Kwa hiyo Garnacho ni mtu ambaye anafanya hivyo, Amad pia ni mtu ambaye anafanya hivyo. Sasa ninaposikia kwamba Alejandro Garnacho anaondoka kweli ni kitu ambacho mimi kwa kwangu nashindwa kukielewa, hata kama ni shida za kifedha, I don't think ni sawa kumuondoa Alejandro Garnacho. Lakini jambo muhimu kwamba leo tumepata ushindi, kwa hiyo mimi am happy with the win. Goli la kwanza limetokana na makosa ya Jack Butland ambaye alikuwa mchezaji wa zamani wa Manchester United. Kwa hiyo nafikiri ni kama hatuwezi kusema alifanya makusudi, lakini once a red always a red. Kwa hiyo ametupa goli ambalo lingeweza kutupa ushindi kama asingefanya makosa Maguire. Maguire nafikiri kwenye ile goli ambalo amesawazisha, Maguire alifanya makosa kwa sababu Maguire alifikiri ni offside, akasimama akaangalia kibendera, kibendera hajaonyesha kibendera, jamaa akaenda akaweka kambani. Kwa hiyo it was a mistake from Harry Maguire ambaye imesababisha hilo goli. Lakini otherwise team play tumecheza vizuri, lakini tumeshindwa tu kufanya kwa kutumia nafasi ambazo tumezitumia vizuri. Kuna nafasi kadhaa ambazo ameshindwa kuzibury within the net Amad. Kuna kichwa cha Manuel Ugarte ambaye ilikuwa ni goli kabisa, kipa ameokoa.
Kuna kichwa kingine cha Harry Maguire ambayo pia ilikuwa ni goli. Kwa kuna nafasi kadhaa ambazo tumezipata ambazo tumezifanya vizuri sana. Kuna vitu kadhaa ambavyo ningependa vizungumze leo. Kwanza naona kwamba Alejandro Garnacho ni mtu ambaye ni hatari zaidi kwenye mechi ya leo, alikuwa mtu hatari zaidi, nafikiri ni muhimu aendelee kubaki. Lakini pia nimeona foul anazopiga Eriksen ni foul bora sana kuliko foul ambazo anapiga Bruno Fernandes. Kama umeangalia mechi, angalia fouls ambazo anapiga Eriksen leo, angalia kona ambazo alipiga Eriksen, alafu linganisha na zile kona ambazo anapiga Bruno Fernandes katika mechi ambazo Eriksen anakuwa yupo. Nafikiri kuna kitu ambacho Eriksen anakitoa akiwa kwenye timu tofauti na wale wengine ambao tofauti na Bruno Fernandes ambacho alikuwa anafanya. Ukiangalia kipindi cha pili ni Eriksen alicheza mbele, alicheza nyuma ya washambuliaji, alafu Bruno Fernandes alirudi nyuma kidogo kwenye midfield ya chini. Lakini baada alikuwa anafanya pasi nzuri sana, ametengeneza nafasi kadhaa na upigaji wake wa pasi ni pasi chonganishi zile ambazo mtu ukizubaa unaweza kujifunga. Kwa hiyo nampendea hicho Eriksen, ana IQ fulani ya soka ambayo ni mchezaji mzuri tofauti na Bruno Fernandes. Bruno Fernandes ni mchezaji mzuri, lakini kila mtu ana aina tofauti ya wachezaji wake. Napenda mpira ya mwisho Eriksen anakuwa na madhara zaidi. Bruno ni risk taker, ni risk taker zaidi. Anachukua risk zaidi hata katika pasi ambazo hapaswi kupiga mwingine anazipiga, lakini Eriksen akipiga pasi inakuwa ni pasi ambayo ni ya uhakika. Lakini pia napenda sana ambapo anapiga foul. Anyway, mimi sina mengi ya kusema kwa leo kwa sababu ni ushindi, tumefurahia ushindi. Kwa hiyo nimekuja tu nifanye reaction, lakini pia nipate maoni yako. Naomba niandikie hapo chini kwenye comments kile ambacho umefurahia kuhusu ushindi wa leo, na specific nataka uongee kuhusu Alejandro Garnacho na pia kiwango cha Altay Bayindir pia ambaye ameokoa michomo kadhaa ingeweza kuwa goli. Lakini pia uniandikie pia kuhusu Amad. Naona pia Amad ni kama ameanza kuwa na overconfidence. Nafikiri ameshoot zaidi mara nyingi leo kuliko ambavyo anapaswa kuwa. Kwa hiyo simlaumu sana, he has been our best player so far. Kwa hiyo nafikiri bado atapewa nafasi ya kufanya vizuri sana wakati ujao. Naomba tukutane wakati mwingine tuweze kuongea vizuri kuhusu mechi ya leo, lakini kwa sasa naomba reaction yangu iishie hapa. Nafurahia ushindi na we are through to the next round. Nafikiri mechi ya FSSB itakuwa ni mechi ya kukamilisha ratiba. Otherwise tunakutana 16 bora katika Europa League na mpaka sasa hivi bado ni unbeaten. Tunaendelea kuonesha ubora mkubwa sana katika Europa League na nafikiri hii ndio kombe pekee ambalo nafikiri tukikomaa tunaweza tukalipata. Kwa hiyo nafikiri Ruben Amorim anapaswa aweke nguvu sana kwenye hili kombe kwa sababu nafikiri ni kombe ambalo tunaweza tukalipata ikiwa tutalipigania vizuri sana. Kwa hiyo ndio hivyo. Asante sana kwa maoni yenu. Benny Crisanto, asante sana rafiki yangu na kuona unatufuatilia kila siku. Benny Crisanto kila siku upo live, tukiingia live unatukuta, unatuachia maoni yako, nafurahi sana. Mas Ferguson pia unafanya hivyo na wengine wengi ambao mnaendelea kutusupport. Tunashukuru sana kwa support yenu hapa hapa ni United TZA. Endelea kutufuatilia, like, share na subscribe hapo chini ili usikose habari ambazo tunakuzia kupitia channel yetu hii ambayo ni ya United_TZA. Karibu sana wakati mwingine. Tutakutana kesho tuongee mengi zaidi kuhusu United. Naomba leo niwapumzishe kidogo, furahia ushindi. Tutakutana wakati mwingine.